Jeshi kubwa lililobaki nchini. Tumesimama kuwakilisha ndugu zetu wa Baraka ambao wanatupenda sana. Kwa kuanza, naomba nitambulishe kamati yangu. Kamati yangu, naomba tupunge mkono kamati ya UNI WEEK. Punga mkono tuwaone. Amen. Na hapana baba. Tutaendelea. Cha kwanza kabisa baba, tuliko kwa kuwa wakati na wengine waingie ibadani baada ya tatu, nianze kabisa kutoa shukrani zetu za dhati sisi kama wanachuo, nikianza na mchungaji wetu wa vijana Pastor Ezekiel Mgonja ambaye ni bwana harusi mtarajiwa. Na hapa hapa nikuombe ambaye hujatoa mchango wa harusi, fanya kwa baraka. Amina. Amen. Baba, tunakushukuru sana Pastor Ezekiel Mgonja, umekuwa ni mchungaji wa baraka sana kwa sisi vijana. Umekuwa karibu na sisi ukitufuatilia, ukitumonita, hata kufanikiwa kwa jambo hili ni wewe baba, hekima zako na maombi yako yamekuwa na sisi. Tunakushukuru sana kama vijana, Mungu akubariki, na tunaamini ndoa yako itakuwa ya baraka sana. Pia nije kwa mama. Mama, nakosa maneno mengi ya kusema, ila neno zuri la kusema mama, unatupenda sana. Na kwa upendo wako mama tunakushukuru mno. Tunakushukuru sana. Sisi tunaendelea salama ni wewe mama. Tunajua unatuombea mno mno na unatamani tufanikiwe. Basi tunaamini katika maombi haya ambayo unatuombea tutafanikiwa. Tunajua baba anaiko anaendelea vizuri, familia inaendelea vizuri, ni wewe mama. Mungu akubariki sana mama. Bado wadada muongezee makofi mama yetu. Na mwisho kabisa tukushukuru mchungaji wetu kiongozi Pastor Gregory Daudi. Amen.
Wewe leo sikukuu kweli matanga leo.
Everything you put your hand on, you never open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand on, you never open doors. You said go be a boss. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own in no go take. Amen. If you dey find work to your own.
Pia mchungaji kiongozi style ile. Kila praise kucheza hiyo lazima ipigwe.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana we samani.
Ah, baba hamna baba, hamna baba. Tunajua wewe una furaha, sisi tunafurahi pia na wewe. Jamani, Mungu amekumbusha kitu. Mama yetu amekuja leo asubuhi, si ndio mama? Jana usiku ametoka all the way from Dar es Salaam ili tu kuwa kwenye ibada kwa ajili yako wewe na mimi. Hebu ongeza Bwana makofi mengi.
You never open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay.
Basi baba, tunakushukuru sana baba. Hakika umekuwa kuhani wa baraka sana kwenye maisha yetu. Ninaamini jeshi hili kubwa halijutii kuchagua mahali hapa kuwa kanisa lao. Na pia ninaamini jeshi hili kubwa halijutii kukuchagua wewe kuwa mchungaji wao.
Quick, I gotta go. Who's in the building? Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Hizi step mpaka kwenye harusi tutazileta. Kwenye harusi lazima baba. Na ibada ya tatu jamani, si mmeona? Baba, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana. We love you both our parents so much. Zaidi ya yote baba, umekuwa kiongozi kwetu, umekuwa baba, umekuwa rafiki, umekuwa mwalimu na umekuwa pia mchungaji mwema. Biblia inasema kwamba mchungaji mwema, mchungaji mbaya yule ambaye anachinja na kuharibu, ila umekuwa mwema baba, umekuwa mfano wa Kristo. Basi tunakushukuru sana baba.
You are the God of miracles. You are the God of wonders.
Waambieni Mungu anakuona. Bwana Jackie wewe malizia mwenzako
Basi baba, kwa maneno hayo machache, tuna mengi ya kuzungumza. Ningempa kila mtu nafasi azungumze hapa, angesema ya moyoni kwa vile ambavyo amekuona ukiwa mwema kwake, na kila mtu angesema yale mazuri ambayo ameyaona kwenu nyinyi wachungaji wetu. Kwa maneno mafupi baba, tumekuja na sadaka nzuri sana. Watu hawa baraka walikuwa, kuna wengine walikuwa hawana madumu, wengine walikuwa hawana hata hela za kula, lakini walijitahidi wakajua sadaka hii ni ya kuhani, sadaka hii ni ya kumtegemeza kuhani wetu. Kwa hiyo wakatoa kwa moyo wa kupenda. Nami nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu ambao umetupa. Mungu awabariki sana wanachuo wenzetu. Mungu awabariki sana wanachuo wenzetu. Amen. Basi baba, naomba nimlete mwazini wetu anapokuja kukukabidhi fedha hii. Sisi tuliombea jamani, ilifanyika mwaka jana na ni desturi. Tunapiga magoti. Amina. Kama upo huku pia unaweza kushiriki na sisi kupiga magoti haya tunapompa baba kwa moyo wa unyenyekevu. Amina.
Amen. If you dey find work, do your own. God said go do your own. And flesh go cover.
Amen. Majira haya tunataka tuwabariki watoto wetu. Msijisikie vibaya, wote wote mnastahili kubarikiwa. Wote wanangu wa chuo mnastahili kubarikiwa. Kuwepo kwako hapa ni mchango wako. Shetani asikwambie hujafanya kitu, umefanya kwa jina la Yesu. Umenogesha ibada hizi, umenogesha wiki hii, wewe unastahili kubarikiwa. Utanisaidia kushika. Naogopa sasa. Yes. Yeah, sure. Okay, Pastor Eze, nawe pokea mwanangu. Wewe unaomba unanena hapa. Maana harusi ishakutokea tayari, mwanangu shaoa. Amen. Nataka tukawaombee baraka wanangu katika jina la Yesu. Tukatamke matamko haya. Na nikitamka kwa nguvu kwa taratibu wetu, sema amina, napokea, napokea, napokea. Baba, katika jina la Yesu lenye uwezo na mamlaka, wewe Mungu wa baba yetu Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu ushikae na kutunza maagano, naleta watoto wako wa agano hawa. Hawa ni watoto wako wa agano jipya, agano lililo bora kupitia damu ya mwanakondoo Yesu Kristo aliye hai, kwa sadaka zao, kwa upendo wao, kwa machozi yao, kwa maombi yao, kwa kutupenda, kutujali sisi na maisha na huduma uliotupa Bwana. Ninatamka kwa jina la Yesu, kila maagano ya umaskini kwenye maisha yao, kila maagano ya magonjwa kwenye maisha yao, kila maagano ya mikosi kwenye maisha yao, kila maagano ya kufeli kwenye maisha yao, kila maagano ya kuishia njiani kwenye maisha yao, kila maagano ya kuombaomba kwenye maisha yao, kila maagano ya kufa kufa kwenye maisha yao, kwa sadaka yao, kwa upendo wao, Zao. Naomba neema juu ya neema ikamiminike juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninawaleta wao wenyewe mmoja mmoja, wakati ndoa nyingine zikiwa zinaharibika, wakati dunia inalia kwa habari ya familia, ninawaombea, ninawaombea pamoja na mke wangu na Pastor Eze, tunawaombea, wape ndoa za baraka, wape ndoa za baraka, wape ndoa za baraka, wape ndoa za baraka, wape ndoa za kicheko Yesu, wape ndoa za kicheko Yesu, wape wenzi bora watakaotunza mioto yao, watakaotunza hatima zao, wape watoto wa baraka. Ninawaombea Baba, watenge na kifo cha mapema, watenge na ajali Yesu, watenge na ukawaida, watenge na mapoza kwa jina la Yesu. Ile mitego, yale mashimo waliochimbiwa wasiingie wao, wala uzao wao, wala familia zao. Kama alivyotubiri mwanangu Chua, bali maadui zetu wakateketee na miali ya moto, maadui zetu wakateketee na miali ya moto, maadui zako wakateketee na miali ya moto. Tunawaombea watoto wetu, Mungu awape afya njema, awaondolee magonjwa ya kansa, awaondolee magonjwa ya masukari, awaondolee magonjwa ya mafigo kuharibika, awaondolee magonjwa ya tuberculosis, magonjwa ya matezi dume, sijui magonjwa ya usio uzazi imegoma kuzaa, tunakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa mazito ya maebola, magonjwa ya kupa ya dunia mzima, pandemics. Bwana akufiche mwanangu, Bwana akutunze, usife kwa magonjwa hayo ya kutengeneza. Ninakuombea kwa jina la Yesu na wanangu hapa na wenzangu, wachawi wala uganga wala pepo wala silaha yoyote isifanikiwe kwenye maisha yako, wala kwa mwenzi wako, wala kwa uzao wako, wala kwa ndugu zako, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo aliye hai. Mambo mema, neema ya Bwana, baraka za Bwana, kazi nzuri za mishahara mizuri, mabiashara makubwa, safari za ndani na nje ya nchi zikawaandame, zikawapate, zikawakamate katika jina la Yesu. Ukuu ukawe fungu lenu, asiwepo mnyonge, asiwepo wa kawaida. Ukiwa kijijini ikawe kama Ulaya, ukiwa mjini akawe kama Ulaya, ukiwa kokote akawe kama Ulaya. Mungu akutimizieni maono yenu katika jina la Yesu. Mungu awape haja za mioyo yenu. Bwana awastawishe kama mtende jangwani. Bwana awastawishe kama mierezi ya Lebanoni. Hamtatikisika, hamtaondoshwa katika jina la Yesu. Uwepo wa Bwana uwatunze. Moto, moto, moto uwe na maisha yenu mpaka mnanyakuliwa. Twende tukutane kwa Baba katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimewabariki watoto wao na vizazi vyao na wazee wao na familia zao katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Mmebarikiwa. Sadaka yenu ikawatendee makubwa, ikawe manukato yasiyozimika kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen. Sasa hivi mchange. Asante. Mimi na mke wangu na pasta wangu na wanangu wengine ambao wako shule tumepokea kwa unyenyekevu sana. Tumepokea hii sadaka. Sio number. It's not about the numbers. 10, 20 million. It's not about the numbers. Tumepokea mioyo yenu ya upendo. Tumepokea kujali, yani mnavyotujali. Tumepokea mnavyotuwaza. Na Mungu akawainulie kwenye maisha yenu watu wengi wazuri ambao watawatendea mema na mazuri kwa jina la Yesu. Asanteni sana, mmebarikiwa nyinyi. Nyinyi mmebarikiwa. Nyinyi ni wa peponi. Nyinyi ni wa peponi. Amen. Asante sana. Asanteni UNI WEEK. Asanteni uongozi na kila mmoja. Baraka hizi ni zetu na vizazi vyetu kwa jina la Yesu.
Amen. Asante.
Yes, mama, mama ombea sadaka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wanafunzi wa chuo. Mnaweza mkashuka.
Au picha pamoja na wale, yaani kupigia nje tutapiga nje.
Tapiga nje.
Maana wote hao tutajibana tutakapopanda kwenye bustani, wengine watalala, watapiga miguu au kwa uwakilishi. Kwa uwakilishi njoo wewe baba njoo. Ya kamati kuu. Tutapiga wote hapa tutokee hapo na kamati kuu na wengine tutapiga picha. Haya wewe baba pita. Asante. Kamati kuu, kamati kuu. Wengine mnashuka kamati kuu njooni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kabla sijaenda kuombea
Ngoja mama yenu sasa aje mama yenu. Njoo
sadaka, napenda niwashukuru wanafunzi wa chuo wote ambao mmeshiriki katika jambo hili. Mungu awabariki sana. Nilikuwa namsikiliza mwenyekiti akawa anasema mmekuwa wachungaji wa baraka, si mmekuwa wachungaji wazuri, lakini nataka niwaambie kitu. Yaani hapo wakati nimepiga magoti nikakumbuka kitu kimoja. Wenyewe waliohusika wapo na wanajijua. Lakini yote katika yote niwaambie nyinyi mmekuwa watu faraja sana kwenye huduma yetu. Yaani mmekuwa watu faraja. Sijui mnamjua mtu faraja, yule ambaye anakutia moyo, anakufanya ufurahi. Nakumbuka mara nyingi, sio mara mbili wala mara tatu wala mara tano, wanafunzi mmekuwa mnakuja nyumbani, aisee, na mimi zile moments basi tu. Mnakuja nyumbani, wengine wanakuta wanapanda kwenye madirisha, wanasafisha, wengine wanaingia chumbani, wengine wanaingia kila sehemu. Mlikuwa mjui tu kitu mnafanya. Kwa hiyo nataka niwaambie leo kwamba ninyi ni watu faraja kwetu. Tunajisikia vizuri sana. Kama mmeona kuna kitu chochote kizuri kwa baba au kwa mama, ni kwa sababu na nyie mmekuwa watu wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana sana sana. Tumeuona upendo wenu, tunawafurahia. Ni mimi tu na misi zile moment mnakuja, tunapika, tunakula pamoja. Saa nyingine tunapika dagaa, saa nyingine tunapika nyama, saa nyingine tunapika maharage, lakini bado Yesu ni Bwana. Kwa hiyo tunafurahi, tunajisikia vizuri. Nyinyi ni watoto wetu wa moyoni kabisa. Sijui mnajua, lakini natamani mjue kwamba yani ni wa moyoni mno. Hata kama tuko mbali, lakini naomba mtambue ni watu ambao tunawawaza sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa yote, tunashukuru. Naomba niombe sasa kwa ajili ya matoleo. Tunasimama. Amina, tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana umeibarikia na umetupatia. Bwana Yesu, tumeingia nyumbani mwako tangu asubuhi, tumeona ukisema nasi na ukituhudumia. Na wakati huu Bwana ni wakati wetu, tunakwenda kuachilia sadaka madhabahuni pako. Mikononi mwetu kuna sadaka za upendo, tuna sadaka za rambirambi, lakini tuna sadaka za shukurani na tuna sadaka za kuonyesha jinsi ambavyo tunakupenda kiasi cha kutoingia nyumbani mwako mikono mitupu. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako zikaende na kila mmoja anayetoa kwa uaminifu madhabahuni pako. Bwana, ukabariki kazi zao, ukabariki biashara, ukabariki masomo wale wanaosoma.
Baraka, wiki ya kutembea katika neema juu ya neema. Bwana, kibali na neema yako ikawe pamoja nasi. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante hata kwa ajili ya Juliana na Amos ambao Bwana umewatendea jambo lile ni gumu mno, lakini Mungu umeliruhusu. Ninaomba faraja yako ikawe pamoja nao. Bwana, mkono wako uwabebe, uwashike Bwana Yesu, wakumbatie, uachilie faraja juu yao, wape kuelewa, wape kukupenda, wape kukusifu katikati ya machozi. Baba, ukalifanikishe jambo lile, hata siku ya kesho tukamzike yule mtoto salama kwa utukufu wako mwenyewe. Baba, ninaliachilia kundi lako zote, tunapoondoka neema yako na mkono wako uwe pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru. Amen.
Mungu awabariki. Basi tutakapokuwa tunatoa hiki kikapu ni kwa ajili ya sadaka ibada. Kikapu hiki rambirambi, kikapu hiki cha rambirambi, sadaka ibada, kikapu hiki ni kwa ajili ya sadaka ya Bwana. Na pale kikapu cha katikati ni sadaka la rambirambi. Tusisahau kutoa sadaka la rambirambi. Mungu awabariki. Praise team karibuni. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Karibuni kwa ajili ya kutoa sadaka. Praise team karibuni. Mashemasi huko nyuma, naomba mtusaidie, wanaotoa hapa mwelekeze na wanaotoa huko mwelekeze. Mashemasi, tufanye haraka.